Mtazamaji, ni siku nyingine, JB Pazo BMG Online TV ninakuletea update zaidi kutoka hapa jijini Mwanza. Kubwa zaidi, naendelea kufanyia kazi maoni ambayo umekuwa ukiyaandika hapa wewe mtazamaji wa nguvu kabisa. Kuna mdau alisema tupitishe tuone barabara inayoanzia eneo la Igoma Cocacola kwenda hadi Busenga hadi Buswelu. Nikasema isiwe tabu. Sasa niko katika eneo hili la Cocacola. Kiwanda unachokiona hicho ni cha Cocacola Nyanza, ndo kinazalisha bidhaa za Coca hapo, na barabara ambayo wengi wanaita ya kuelekea Busenga ndio hiyo hapo. Lakini hapa ni kituo cha daladala maarufu kama kituo cha Ndama. Sasa nitaianza safari yangu kuanzia hapa kukuonesha mradi huu ambao ni miongoni mwa miradi ya TACTIC ambayo inatekelezwa katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Ni miongoni mwa barabara mbili muhimu ambazo zinajengwa kupitia mpango huo wa TACTIC. Barabara ya kwanza ni kilomita 9 ambazo nilikuonesha hivi karibuni kutokea Nyamuhongolo, Nyamadoke hadi Buswelu. Lakini barabara ya pili ni hii hapa kutokea hapa Cocacola Ndama unaenda hadi Busenga hadi Buswelu kilomita 3. Miradi hii ya TACTIC kwa hapa Ilemela ni shilingi bilioni 23.49 zinatekeleza miradi hii. Lakini kumbuka mradi mwingine wa TACTIC ni ujenzi wa soko la kisasa pale Kirumba ambalo bila shaka wakati mwingine tutaliangazia. Sasa leo kwa sababu naangazia barabara hii, tutakuwa na deni moja tu kwenye miradi ya TACTIC hapa Ilemela. Mradi utakaokuwa umesalia ni huo wa soko la Kirumba, kwa sababu tayari mradi wa Nyamuhongolo, Nyamadoke, Buswelu tushauangazia. Leo tunaangazia kuanzia eneo hili la Ndama kwa maana ya Cocacola hapa, tutapita Busenga, tutaenda hadi Buswelu. Kwa hivyo tutakuwa tumebakiza eneo la soko la Kirumba ambalo ishara pia tutapita huko siku moja. Naitwa JB Pazo. Bila shaka ni kuonesha kidogo hapa nini ambacho kimeandikwa kwenye hiki kibao. Japo huku tunaonyeshwa kwamba ni barabara ya mnadani kwa sababu kule mbele kuna mnada wa mbuzi. Lakini yes, barabara yenyewe, barabara kuu nilokuwa nakuonesha ni Nyerere Road. Na hiki ni kibao cha ujenzi ambapo ni mradi wa ujenzi wa barabara ya Buswelu Busenga Cocacola kama nilivyokuambia. Lakini kwa sababu mimi niko hapa basi tunasema ni Cocacola Busenga Buswelu. Tunaanzia hapa. Lakini mwajiri ni halmashauri, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela, na mradi umewezeshwa na Benki ya Dunia pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini supervising engineer ni kampuni ya Nimeta Consult Tanzania Limited na mkandarasi ni kampuni ya Nyanza Road Works Limited. Ujumbe uliopo, jihadhari na ukimwi. Anasema jihadhari, ukimwi upo na unaua. Kibao ndicho hicho. Haya, Nyerere Road ndio hiyo. Sisi tunaanzia hapa kuelekea eneo la Buswelu. Sasa nikufahamishe tu ya kwamba kwa sababu sina droni, ili kukuonesha vizuri maeneo haya ya barabarani, huwa inanilazimu kutumia usafiri wa bodaboda, ambapo inakuwa ni njia nzuri na rahisi zaidi kuonesha kile ambacho kinaendelea hapa barabarani. Sasa usafiri wa bodaboda muda mwingine ni gharama, kwa hivyo mtazamaji, wakati mwingine ukiwiwa basi kusapoti kazi hizi, basi unaweza ukafanya hivyo kwa kuwasiliana na mimi JB Pazo hapa BMG Online TV. Nambari ya simu ni 0757 43 26 94. Kama unapenda kile ambacho nakifanya, basi unaweza ukasapoti na mambo yakawa ni mazuri zaidi. Hapa navizia nione kama nitapata usafiri wa pikipiki kwa ajili ya kuelekea eneo la Buswelu. Ngoja nimsimamishe huyo. Oya. Shida ya boda ndo hiyo. Ngoja nijaribu huyo hapa. Labda tunaweza tukaelekea eneo la Buswelu. Brother, mambo vipi?
Nataka kwenda hadi Buswelu, ni shilingi ngapi?
Buswelu Center
Buswelu Center pale roundabout 3000.
3000.
So tutembee kutoka hapa Cocacola kuelekea Buswelu ili uweze kuona nini ambacho kinaendelea. Tahadhari za vibao zinaonesha kwamba kazi iko inaendelea. Basi tutembee pamoja kuelekea Buswelu ili tuone. Hapa kuna mnada wa mbuzi. Sijajua kama ni kila siku. Wakati mwingine brother anaweza akawa ananisaidia, ananiambia kila siku kuna mnada wa mbuzi hapa na kondoo. Sasa kwa sababu Ilemela pia kila Jumamosi na Jumapili wana nyama choma festival pale uwanja wa Nyamuhongolo. Wakati mwingine siku za weekend kama hizo, huu mnada wangekuwa wanaupeleka pale Nyamuhongolo. Muda mwingine mtu anaweza nanunua pale pale mbuzi na anachomewa, ana enjoy. Ni eneo zuri ambalo siku moja pia tutamulika, kwa sababu kuna festival za kuchoma nyama huwa inafanyika pale kila Jumamosi, naona na Jumapili ukipita pale. So kwa sasa mtazamaji, ni ujenzi wa daraja hilo kama ambavyo unaona hapa. Kuna yes, anaweza akasimama kidogo nikakuonesha. So kuna ujenzi wa daraja hapa ili watakapoanza kuunganisha eneo la lami basi iwe ni rahisi zaidi. Kwa hivyo yes, unaweza ukaona daraja ambalo kidogo ni kubwa na wamejaribu kulinyanyua ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Bila shaka hapa mambo yako vizuri kama ambavyo unaona mtazamaji. Yeah. So lengo ni kuonesha kile ambacho kinaendelea eneo hili. Sawa. So baada ya kuangalia eneo hili la daraja, sasa tuelekee Buswelu. Sababu mimi sina wenyeji sana, brother atakuwa ananiambia vituo. Mfano tukifika Busenga labda center ataniambia hapa ni Busenga, au tukifika eneo fulani ataniambia hapa ni wapi. Tusafiri pamoja mtazamaji.
Hapa ni Busenga Center.
So naambiwa hapa ni Busenga, lakini hii ni center ya kwanza. Busenga center ya kwanza. So ndo hapa. Maybe tukifika eneo. So center kuu ya Busenga ni ipi?
Pili.
Ya pili inayofuata. Sawa. So hii ni center ya kwanza ya Busenga. Busenga ni mtaa eh? Sawa, huko kata ya
Madogo
Nyamadoke. Haya.
hii ndio Busenga Center ya kwanza, ya pili kubwa hii mpaka huko kwanza.
Aha, hii ndo kubwa. Hii ni Busenga ya pili sasa.
Ndio kubwa.
Okay, hii ndo Busenga kubwa naambiwa hapa na mwenyeji wangu.
Ndio center.
So inakuja kutokea hapa. Hii ni shule ya msingi Buswelu. Sawa, kwa ukitoka Ndama, Cocacola, Busenga unakuja kutokezea roundabout kabisa, ama mzunguko mkubwa huu wa hapa Buswelu. Sio kipande kirefu sana, ni kilomita 3.3. Kipande kirefu ni kile cha Nyamuhongolo, Nyamadoke, Buswelu, kilomita 9. So hii ndo Buswelu mtazamaji. Hebu tuizunguke kidogo kwa yule ambaye hafahamu roundabout nilokuwa naizungumza aweze kuiona sasa. Hii ndo Buswelu. Hii inaenda Sabasaba. Hii inaenda halmashauri, lakini kwa mkuu wa wilaya, NIDA, mahakama na kadhalika, na inaenda hadi Ilalila huko kwenda kutokezea hadi Buhongwa. Hii inaenda Sayona huku mbele. Hii hapa ndo ya Sayona. Sisi tulitokea huku. Sawa, bila shaka tumefika mtazamaji. Twende upaki pale. Mtazamaji, sisi tumefika na leo nimeamua nikuonesha tu kipande hiki kifupi. So ni kuahidi kwamba pengine wakati mwingine nitakuonesha kipande cha kutoka hapa Buswelu twende hadi Gombe. So kama unaweza kusapoti kitu kwa ajili ya usafiri basi unaweza ukafanya hivyo. 0757 43 26 94, 0757 43 26 94. George Binagi, JB Pazo, BMG Online TV. Kwa sasa ni kuage na safari yetu inaishia hapa. Jamaa aliyenisafirisha leo namshukuru sana. Brother, mimi nakushukuru sana. Kila laheri.
BMG pamoja daima.